Tulikuwa tukichambua chambua, nataka tuendelee nayo kidogo. Ingine inaweza kuwa ya mwisho, tangi ni part 3. Kwa tuendelee ile topic ilikuwa inasema kwamba ni nini tulipokea kwa kufanyika wana. Endelee na hiyo topic kiasi, leo itakuwa ya mwisho. Tukaona kwamba kwanza yenye tulipokea kufanyika wana, ili kufanyika wana inatokana na kuamini Yesu Kristo ama kuamini kazi yake timilifu, kwamba tunafanyika wana wa Mungu. Ile tufanyike wana kwa tabia, ile ni kwa imani, kwa kazi yake. Ndio ninasema kwamba kwa wale ambao walimpokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Kwa hivyo tulifanyika wana kwa sababu tuliamini kazi ya Yesu Kristo na kazi ambayo alitimiza msalabani. Ndio tu hatufanyiki wana kwa sababu ya tabia mzuri ama kwa sababu ya mwendo mzuri. Tufanyike tu wana kwa kuamini Yesu Kristo peke yake. Hapa ndio tunafanya wana. Kwa hivyo tukasema kwamba ile ambayo tulipokea kufanyika wana, tukasema kwamba tumebarikiwa na baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hii ni kitabu cha Efeso 1, Efeso kwanza 3. Sema kwamba atukuze Mungu Baba wa mabwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hivyo nasema baraka zote za rohoni. Kwa hivyo tumepokea baraka zote ambazo ziko rohoni ama ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tulipokea hizi baraka ndani ya Kristo peke yake. Hizi baraka tulipata wakati tuliamini Yesu Kristo ama wakati tulimpokea. Hapa ndio tulipokea baraka za rohoni ndani ya Kristo. Maisha mpaka uwe ndani ya Kristo ndio uwe na hizo baraka, ile nje huwezi pata. Kwa hivyo sasa kitu inatofautisha sisi na ambayo hajaokoka ni baraka ambayo tumepokea ndani ya Kristo, baraka za rohoni. Kwa hivyo kupokea hizi baraka ni kuwa ndani ya Kristo peke yake. Tunazipokea kwa kuamini Injili. Kwa hivyo tunapokea kuamini Injili, kazi ya Yesu Kristo, hapo tunapokea hizo baraka. Hizo baraka peke yake. Hivyo Injili ndio inatupa hizi baraka. Kwa tunaamini Injili ndio tunapokea hizo baraka za rohoni pekee, ili si hatujitahidi kuzipata ama hatujitahidi kupata kwa matendo, bali ni kwa imani. Imani ya Injili ya Yesu Kristo, hapa tunapokea baraka peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hatuzipokee kwa nguvu ya juhudi zetu, bali kwa kuamini tu Injili. Kuamini Injili peke yake ndio tunapokea hizo baraka peke yake, ila hatutumii nguvu ama hatutumii juhudi, bali kwa kuamini tu Injili ya Yesu Kristo ndio tunapokea hizo baraka peke yake. Hivyo nituambia kwamba tusome kwa King James, ninasema Ephesians chapter 1 verse 3. Ephesians chapter 1 verse 3.
Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ.
Hallelujah.
Amen.
Hivyo inasema kwamba blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessing in heavenly places in Christ. Hivyo hiyo blessings kwenda kwa original kwamba haipatikani, ni kama iliongezewa places. Kama iliongezewa kwa nullified. Kwa nasema kwamba we are blessed all spiritual blessing in Christ. Kwa hivyo ile tumeshabarikiwa tayari, ile ambayo tumeshamiliki tayari.
Maana tumeshapokea, si kitu ambacho tutapokea baadaye. Tupokea wakati tuliamini Yesu Kristo ndio tulishapokea. Kwa hivyo hizi baraka za kiroho ni mwamini ndio anaweza kupata, wala si wasioamini. Hii baraka ni ambaye ameamini ndio ako na uwezo wa kupata peke yake. Ila ambaye hajaamini hana uwezo. Kwa hivyo pia kupokea lazima aamini. Hizi baraka za kiroho ni waamini tu ndio wanaweza kupata, wala sio wasioamini. Kwa hivyo unazipokea tu ndani ya Kristo, ama wakati umeamini ndio unazipokea. Hivyo nilikuwa natuangalia hizo baraka zenyewe za kiroho ni aina gani ambayo tulizipokea. Hii utaipata kwa kitabu ya Ephesians chapter 1 hiyo. Utaipata kwa kitabu hii hapo hivyo. Hii inatuambia kwamba tusome Ephesians chapter ama Efeso 1:4. Inatuambia kwamba kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka msingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Katika pendo. Kwa hivyo hapo tulichaguliwa katika yeye. Hiyo ndio baraka mojawapo ya rohoni. Kuchaguliwa ndani yake, kuchaguliwa katika yeye. Na baraka mojawapo ya baraka za rohoni. Hiyo ni Efeso 1:4. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka msingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Hivyo hatuna hatia mbele za Mungu, hatuna hatia yote. Tuangalie King James kidogo. According as he had chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Tuangalie hiyo holy ni Greek. Honest ni Greek holy. Hiyo holy inaitwa ni Greek ni hagios. Hagios. H A G I O S. Hagios. Hagios hivi inamaanisha, translate inamaanisha kwamba inamaanisha safi ama maadili. Safi. Maadili. Kwa hivyo hizi ni baraka ambayo tulipokea ndani ya Kristo. Kuchaguliwa inaitwa, hadi holy inaitwa hagios. Holy hagios. Safi ama maadili. Kwa hivyo ni watu wa maadili ama watu safi. Watu walio safi, watu waliosafishwa. Unaandika pia watu watakatifu, takatifu, watu takatifu. Ni saint. Watu takatifu. Kwa hivyo sisi tunaitwa takatifu si kwa sababu hatutendi dhambi. Hii utakatifu ni kutenganishwa na kitu fulani. Ama Biblia inasema kwamba tuko hii dunia lakini si watu wa ulimwengu. Kwa hivyo tumeshatenganishwa na ulimwengu. Kwa hiyo utakatifu ni kwa kutenganishwa. Tenganishwa kutoka ulimwengu. Tuangalie Matthew chapter 1 verse 18. 1:18.
Sema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribia alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo neno ni mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sema kwamba utakatifu ni kutengwa. Kutengwa kwa sababu ya jambo fulani ama kutumiwa ama kwa sababu ya kazi fulani. Kwa neno ni Roho Mtakatifu. Hivyo roho ya maisha imetengwa na kutoka kwa roho zingine. Na mimi naitwa Roho Mtakatifu. Tuangalie ingine kitabu cha First Peter ama Petro wa kwanza 2. Naangalia penye hiyo holy imetumika. Petro wa kwanza 2:9. Sema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Hapo taifa takatifu, hapo takatifu ndio neno holy. Kwa Kiriki ni hagios. Watu wa miliki ya Mungu, mupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Kwa tuliitwa naye kutoka gizani kaingizwa katika nuru yake ya ajabu ndani ya ufalme. Kwa hivyo hapo ni taifa takatifu, hapo takatifu hiyo ndio neno holy ama neno hagios, takatifu. Basi ni yule ambaye taifa ambayo ilitengwa kutoka kwa mataifa mengine. Kwa taifa ni sisi wa Kristo, si wa taifa takatifu. Tuangalie kitabu cha ingine Yohana wa kwanza, First John 2:20. First John 2:20. Yohana wa kwanza mlango wa pili 20. Sema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Yesu tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Kwa neno mtakatifu. Mtakatifu hapo inaongelea Yesu Kristo. Paka mafuta na yeye, ama inaitwa upako ama anointing kwa English. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Kwa hivyo tumekuwa anointed. Sisi tena tunakuwa anointed na oil. Tumeshapokea hiyo upako, hiyo mafuta ya upako kwa ndani mwetu tayari. Tushapokea ndani ya Kristo. Kwa hivyo tena si kitu ambayo tunahitaji ama tunapakwa kila siku. Kuna hiyo upako ndani mwetu, hiyo mafuta ya anointing tumeshapokea tayari. Tukisoma hapo, tukisoma chini kidogo 27. First John 2:27 nasema kwamba nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu. Kwa tuliyopata ndani ya Kristo. Hiyo mafuta tuko nayo tayari, ama hiyo upako anointing tuko nayo tayari. Mliopata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamuna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Angalia Matthew the same, Matthew chapter 1, 20 verse 20. Mathayo 1:20. Kwa tunaangalia penye hiyo holy imetumika.
Akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Takatifu, neno takatifu imetumika kama agios ama holy. Agios. Tuangalie Petero wa kwanza 1:15. First Peter chapter 1 verse 5. First Peter chapter 1 verse 15. Sorry, verse 15. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa hivyo alituita tuwe mtakatifu. Kuitwa kwake ndiye imekutufanya si kuwa watakatifu, kwa holy. Angalia Yuda 1:20. Yuda 1:20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu. Hivyo neno takatifu, iliyo takatifu. Imani yetu ni takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa neno hapo imani yenu iliyo takatifu na kuomba katika Roho Mtakatifu. Neno takatifu imetumika hapo mara mbili. Takatifu. Kwa tunaendelea na topic yenye inasema kwamba nini tulipokea wakati tulifanyika wana. Endelea na ile topic, ile mada. Bali ninyi wapenzi, kujijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kujenga imani ni kuomba kwa Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho Mtakatifu anajenga imani yako ambaye ni takatifu. Kwa hivyo tunapata hapo penye imetumika agios ama holy ama takatifu. Agios. Sema kwa baraka ya kwanza ni tulichaguliwa katika yeye. Hii ni Ephesians chapter 1 verse 4. Ama Efeso 1:4. Hivyo ya pili nasema kwamba nataka kwanza tuangalie hiyo Ephesians chapter 1 verse 4. Tuangalie neno without blame ya King James. Without blame kwa Greek na maanisha amomos. Greek A M O M O S. A M O M O S. Kwa hiyo ndio tunachunguza hiyo nini? Hiyo nasema kama tulichaguliwa katika yeye. Kwa Efeso 1:4. Jaribu kufuatilia hiyo, kuangalia kwa undani. Hiyo without blame, bila lawama. Hiyo kwa Kiriki ni amomos. Hiyo inamaanisha bila lawama au bila kosa, bila hatia ama dosari.
Bila lawama, bila kosa, bila hatia na dosari. Without blame. Kwa Kiriki ni amomos. Kutuangalia example penye imetumika. Ephesians chapter 5:27. Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hapa neno imetumika lisilo na ila na lisilo na mawaa. Kwa hivyo without blame imetumika ila lisilo na mawaa. Pata kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. First Peter chapter 1 verse 19. Petro wa kwanza 1:19. Bali kwa damu ya damani kama mwanakondoo asiye na ila. Asiye na ila. Neno hapo imetumika ila na asiye na wa, yaani ya Kristo. Yuda 1:24. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye awezaye kuwalinda nyinyi na kusimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa. Neno mawaa. Mawaa. Penye neno momos, without blame imetumika. Memos. Colossians, Kolosai 1:24. 22, sorry. Kolosai 1:22. Katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Neno momos imetumika, momos. Hiyo baraka zingine ambayo tumebarikiwa ndani ya Kristo, baraka za rohoni. Ya pili ni tulifanya wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Tulifanya wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Njia ya Yesu Kristo. Nataka tuangalie Romans 8:15. Hiyo tufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo kwa Ephesians chapter 1 verse 5. Efeso 1:5. Nipata hapo hivyo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanye wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Fanya wanawe. Warumi 1:18. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu. Sorry. Romans Warumi 8:15, sorry. 8:15. Warumi 8:15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanya wana. Neno wana, kufanya wana. Wana. Tumeka kama kwa wanawe, tulifanya wanawe. Kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa ile iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanya wana, ambaye kwa hiyo twalia Abba, yani Baba. Hatupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali roho mlipokea roho ya kufanya wana, ambaye kwa hiyo twalia Abba, yani Baba. Warumi 8:23. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenye tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Kufanya wana. Kwenye example ya tulifanya wana kwa Efeso 1:5. Pia inaongelea ukombozi wa mwili ama rapture, kubadilika kwa mwili, pokea mwili wa roho, rapture. Kwa tuangalie ingine roho ni baraka za roho ambayo tulipokea. Ama tuneemesha katika huyo mpendwa. Tuneemesha katika huyo mpendwa. Hiyo kitabu iko kwa Ephesians chapter 1 verse 6. Waefeso 1:6. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa. Huyo mpendwa. Tuangalie ingine, tumepokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kule Mwanzo 41, Genesis chapter 41 verse 38. Genesis 41 verse 38. Mwanzo 41 38. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kwa tunapata kwamba hapo ni Farao. Kuna nabii ambaye alikuwa nini, alikuwa akitaka kufanuliwa. Kama tupate mtu wapi kama huyu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani mwake. Kwa sisi ambaye ndio roho inakaa ndani mwetu. Kuna roho ya Mungu ndani mwetu. Roho ya Mungu inakaa ndani mwetu.
Kwa hivyo tunakaliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ako ndani mwetu. Tunapokea Roho Mtakatifu kwa kuamini kupitia imani, ndio tunakaliwa na Roho Mtakatifu. Nataka tuangalie kitabu kingine cha Zaburi 51. Psalms 51. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wapesi. Hivi ilikuwa Daudi ndiye anaongea anazungumza. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Kwa hivyo si maombi yetu ya sasa tunaomba tusiondolewe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani mwetu milele. Hiyo si maombi ambayo tunaomba kwa sasa ati Mungu atusiondolee roho. Anasema aliyeunga na Bwana ni roho moja na yeye. Tuko roho moja na Mungu. Kwa hivyo ilikuwa tu nabii ya Daudi, tabiri ambaye Yesu ambaye alifanya msalabani. Kumaanisha kwamba kwa kufa Yesu Kristo roho atakuwa ndani mwetu na hataituacha.
Yes.
Tutakuwa kitu kimoja na yeye. Hivi ilikuwa nabii ya Daudi kuhusu mauti yake, kuhusu mauti ya Kristo, ama kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa ndio Yesu ya roho wake, roho ya Mungu anakaa ndani mwetu milele. Sema kwamba hatatuacha wala kutusahau. Kwa nasi hadi mwisho wa dahari. Nataka tuangalie ingine kidogo, Hebrews 13:5. Waebrania 13:5. Waebrania 13:5, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe na radhi. Mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Sitakupungukia kabisa wala kuacha kabisa. Pia ndio kwamba hataituacha wala kutupungukia. Ama kukosa kwa kukosa Mungu ama kukosa roho yake. Mimi nahakikisha kwamba Mungu hawezi kutuacha ama kuondoa roho yake kwetu. Ndio mtahakikisha kwamba ako nasi milele. Soma ingine kidogo, Isaiah chapter 59, 19-21. Isaiah 59. Isaiah 59, 19. Basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi, na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao, uendeshao kwa pumzi ya Bwana. 21. Tena katika habari zangu hili ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yao, iliyo juu yako, na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, Wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Hiyo ilikuwa nabii ya Isaya, ama tabiri wa Isaya, nabii Isaya. Sema kwamba basi wataliogopa jina la Bwana kutoka magharibi na utukufu wake kutoka mawioni ya jua, maana yeye atakuja kama kondo wa moto ufirikao uendeshao kwa pumzi ya Bwana. Alikuwa anaangalia ufufuo wake ambao ulikuja kutokea, ambao ulishatokea, ufufuo wa Yesu Kristo. Watu waliogopa pale ni reverence ama kuheshimu ama kutukuza,
Yes.
kuheshimu. Kwa hivyo kuogopa si ile nini, mimi kuogopa kitu mbaya, bali kuheshimu ama tukuza jina la Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu baada kwa ufufuo wake litafanya tu jina lake litatukuzwa. Ufufuo wa Yesu Kristo, tukuza kazi yake. Tuangalie Isaya ma Joel chapter 2 28 29. Yoeli
Joel.
2:28 29. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenyu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto, na vijana wenyu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku ile, siku zile nitamimina roho yangu. Hiyo ilikuwa tabiri ya Yoeli, utabiri wa mauti ya Yesu Kristo, ufufuo wa Yesu Kristo. Nasema kwamba itakuwa baada ya hayo kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote mwenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataona ndoto, wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile, siku zile siku za ufufuo, mafufuo wake. Kwa kumimina roho inatoka kwa ufufuo wa Yesu Kristo. Ndio tutamiminiwa roho. Kwamba sisi tumeshaminiwa tayari, tuko na roho ndani mwetu tayari. Kuna the same imetumika kwa Matendo ya Mitume 2:17 21. Sehemu Peter aliongelea pale. Acts chapter 2:17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenyu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu watatoa ndoto. Nao na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu, na ishara katika nchi chini, na damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa hivyo kulitia ni kuamini. Kuamini ndo watoto wanaokolewa. Ya jina la Bwana. Kuamini jina la Bwana ndo tunaokolewa.
Anatuambia kwamba Peter anasema kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu roho yangu, wana wenu na binti zenyu watatabiri. Kwa hivyo roho inatufanya tutabiri, ama vijana wenyu wataona maono. Utaangalia vile kwa King James imetumika tofauti kidogo. King James. And it shall come to pass in the last day, said God, I will pour out of my spirit. Unasema out of my spirit. Sema kutoka kwa roho. Kwa hivyo kuna kitu kwamba atamwaga kutoka ndani ya roho. Kumimina ndani ya roho. Hapa kwa Joel amesema pour out my spirit, but hapa anasema out of my spirit. Upon all flesh, and your son and your daughters shall prophesy. Kwa hivyo inatoka out of the spirit ni prophets au prophesies. Itatoka kwa roho, ama Roho Mtakatifu. And your younger men shall see visions. Kwa hiyo ni mojawapo itakuwa sema kwamba itakuwa out of my spirit, out of spirit. And your old men shall dream dreams. Kwa hiyo Paul hapa alielezea tofauti kidogo. Hata Joel kwamba alikuwa akitabiri ku Mungu atamimina roho. Ambapo Peter anatueleza kumimina ndani ya kutoka ndani ya roho ni kutabiri ama kuona maono. Kuona maono. Kwa hivyo hapa roho ni wale ambao wameshapokea Roho Mtakatifu ama waamini. Ndio kutoka kwa roho sio kwamba kutabiri, kuona maono ama kuota ndoto. Hii ni kutoka kwa roho, kutoka kwa spirit. Roho ambayo iko ndani mwetu. Kwa hivyo Peter kwa kuelezea juu ya waamini ama njia ambayo wameamini, ambayo wamepokea Roho Mtakatifu. Kutoka the book of Ezekiel, Ezekiel 36. Ezekiel 36 verse 25. Ezekiel 36. 36:25. Ezekiel 36:25. 25 to 27. Sema, nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Ilikuwa nabii wa Ezekieli kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Nami nitawanyunyiza maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Kwa hivyo kunyunyiziwa maji kwa safi kutakosa ni kupokea roho mpya. Umekuwa na roho ndani mwako, ndio umekuwa umeshatakaswa. Sasa ni kukaliwa na Roho Mtakatifu, umekuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako. Hivi ilikuwa tabiri ya Ezekiel. Lakini kwa Yesu Kristo ndo tulipokea roho mpya. Kupokea roho mpya kutakasa ama kunyunyiziwa maji. Mtakuwa safi, nitawatakasia na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Kwa hivyo uchafu na vinyago ni naangalia dhambi ya dhambi. Sasa kutoka kwa dhambi. Tuangalia John kidogo, John chapter 14 verse 16. John 14:16. John 14:16 to Yohana 14:16 17. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndio Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, kwa kuwa hamuoni wala hamtambui. Bali ninyi mtamtambua, maana anakaa ndani mwenu, naye atakuwa ndani yenu. Huyo atakuwa ndani yenu baada ya ufufuo. Bila ufufuo Roho hakuwa anaweza kaa ndani ya watu. Hakuwa anaweza kaa ndani ya watu kwa sababu Yesu alikuwa bado hajafufuka. Na kusulubiwa na kufufuka kwake. Roho alianza kaa ndani ya watu baada ya ufufuo. Huyo ndio baada ya ufufuo Yesu Kristo ndio Roho atakuwa ndani mwetu. Sasa kwa ndani mwetu kwa sababu ya ufufuo wake. Kwa ndio Roho alianza kukaa ndani ya watu. Anza kuishi ndani ya watu. Ndio maana anasema kwamba bali nyinyi mtamtambua, maana anakaa ndani kwenyu. Anakaa kwenyu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo kabla ya ufufuo Roho alikuwa na nini wafuasi ambaye alikuwa anaongea nao. Hadi baada ya ufufuo ndio ataweza kukaa ndani mwao. Baada ya ufufuo ataweza kukaa ndani mwao. Tuongelee verse 26 kidogo. Tulimka hapa chini kidogo 26. Lakini huyo msaidizi huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yesu alikuwa anaongea na wafuasi wake, kukumbusha ile ambaye aliwaeleza akiwa nao. Kwa na Roho atawakumbusha yote ambaye aliwaeleza. Roho anatuwezesha kuwakumbusha ile ambayo aliwafundisha. Kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi pia Roho ndani mwetu pia kutukumbusha ile ambayo tumejifunza. Tumejifunza kwa mauti yake. Na kutuongelea Warumi kidogo, Warumi 8:5. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Sio mpaka verse 11 hapo hivyo. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, na bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, Kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini kwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini kwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hivyo sisi tumekuwa huishwa kwa sababu ya Roho Mtakatifu ako ndani mwetu. Kuisha ni kupokea uhai wa Mungu. Uhai wa Mungu. Mimi Roho wa Mungu anakaa ndani mwako na roho yako imekuwa kuhishwa. Kuhishwa. Maana kwa kama kwa English inaitwa kufufuliwa, ndio kufufuliwa. Kwa English revival. Na kwa roho yake inakuwa inapokea uhai wa Mungu. Biblia inasema kwamba wakati mtu hajaokoka amekufa kiroho kwa sababu ya dhambi. Wakati unapokea roho ya Mungu, roho yake inakuwa inahushishwa sababu ya roho ya Mungu ndani mwako. Hivyo nituambia kwamba kwa maana wale wafuatao mwili yafikiri mambo ya mwili, wale wafuatao roho yafikiri mambo ya roho. Kwa hivyo sisi ni wa roho kwa sababu tuko na roho ya Mungu ndani mwetu. Tuko na roho ya Mungu ndani mwetu. Sababu inaitwa roho. Biblia inasema kwamba ambaye amezaliwa na roho ni wa roho. Ni wa roho ni wa roho. Kwa sisi ni wa roho. Hata muamini akifanya ambaye akaenda nje ya kiroho ama akaenda mambo ya kimwili, maisha kwamba hayuko ako kimwili, bali yeye ni wa roho. Tatizo iko tu kwa nia ama kufahamu. Wakati anaenda kuendelea kujua zaidi kutambulisho wake, anapata pia ufahamu yake pia inakuwa mpya kila siku. Naanza kuenenda katika roho. Kwa hivyo sisi ni wa roho kwa sababu tumeamini ama tumezaliwa mara ya pili, tunakuwa wa roho. Wa roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hivyo kwa kimwili ni wale ambao hawajaamini, tayari wako mautini. Bali ukishapokea roho unakuwa na uzima. Kuwa na uzima ndani mwako. Bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa hivyo sisi ambao tuko na uzima na amani kwa ndani mwetu. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wala wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu. Lakini kwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Kwa hivyo tunafuata Roho kwa sababu ya Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu. Roho wa Mungu anatuelekeza kufuata mambo ya Roho, kufuata kiroho. Tunuka chini tusome kidogo chapter 14. Romans 8:14. Warumi 8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tuko na Roho ya Mungu ndani mwetu, tunaongozwa na Roho ya Mungu ndani mwetu. Kwa hivyo inafanya sisi tuko na wana wa Mungu kwa sababu tuko na Roho ya Mungu. Wala si tabia, sio tabia mzuri, tuko na wana wa Mungu. Kwa wana wa Mungu ni kuwa na Roho ya Mungu ndani mwako. Kwa tunaongozwa na Roho ya Mungu. Roho ni mwana wa Mungu, na kila muamini anaongozwa na Roho ya Mungu. Hakuna mwenye aongozwi na roho. Kila muamini anaongozwa na Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu. Tunaongozwa na Roho ya Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa Tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mtupokea roho ya kufanya wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa hivyo tupokea roho ya utumwa ama roho ya uoga, ama roho ambayo inaleta hofu. Kwa roho ambayo tuko nayo ndani mwetu ya Mungu haina uoga ama hofu yoyote. Kwa tupokea roho ya kufanya wana, ambaye kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa hivyo sisi tunaongozwa na Roho, kila muamini anaongozwa na Roho. As long as Roho Mtakatifu ako ndani mwetu, tunaongozwa na Roho Mtakatifu na sisi ni wana wa Mungu, sababu tuko na Roho ya Mungu ndani mwetu, ila tuko kimwili. Umendo unapokea Roho Mtakatifu na toka kimwili unakuwa wa kiroho. As long as bado tunafanya tutambii maisha kwamba tuko kimwili. Tatizo tu ni kwa tu kwa nia. Lakini wakati unazidi kujua utambulisho wako mambo ulipokea ndani ya Kristo, ndo napata unaingilizwa kwa unaongezeka kwa fahamu ama kwa maarifa zaidi, unatembea kwa unapata unaenenda kwa Roho, unafanya mambo ya Roho. Nataka kusoma Galatia 5:18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Roho mko chini ya sheria. Chini ya sheria kwamba chini ya matendo, majitihada. Kwa mnaongoza na Roho haiko chini ya sheria kama kimwili. Maana sheria si ya wale ambao wameamini, sheria ni wale ambao hawajaamini. Si bado tumeamini, tunaongozwa na Roho ya Mungu, kwa chini ya Roho. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi kama hiyo tarithi ufalme wa Mungu. Hivi iongelee nini? Iongelee matendo ama kitu ambaye tunafanya, bali inaangalia asili ama nature. Ila asili ama nature ndio ambayo kwa kimwili itakuwa ngumu kurithi, na Biblia inasema kwamba mwili na damu haiwezi urithi ufalme wa mbingu ama ufalme wa mbinguni. Mwili na damu haiwezi urithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo muamini tayari ako mbinguni, si kitu atakuja kurithi baadaye. Si kitu ambaye ataurithi baadaye. Tumesharudi tayari. Soma Efeso inatuambia kwamba tumeketishwa naye mbinguni tayari. Tumeketishwa na Mungu tayari. Sasa si kitu ambacho tutarudi baadaye ama tunatarajia kuipokea ama tukarajia kuirithi. Tumeshazaliwa tayari mbinguni. Ndio maana unaamini Injili, ama unaamini kazi ya Yesu Kristo na uko umeshaketishwa mbinguni tayari. Verse 22 nasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Hao walio wa Kristo wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa yake. Basi tumeshasulubisha mwili.
Tumeshasulubisha mwili na tamaa zake. Kwa hiyo hatuhitaji sasa tunaomba ili tusulubishe mwili, ya kuomba na kufunga ili kunini? Hatufungi kusulubisha mwili. Mwili imeshasulubishwa tayari. Imeshasulubishwa tayari ndani ya Kristo. Mimi ndio naamini mwili wake imekuwa sulubishwa, imesulubishwa na tamaa zake tayari. Hao walio Kristo wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa roho na tuende kwa roho. Tukiishi kwa roho tuende katika roho. Kwa hiyo sisi tuko kwa roho sasa. Dakika tu kuenenda katika roho. Kuenda katika roho ni kutembea kwa upendo. Tembea kwa upendo, tutakuwa naenda katika roho. Kwa hivyo ilikuwa tunaangalia ni tulipokea kwa kufanyika wana. Ndio ilikuwa mada yetu. Ndio ilikuwa ya mwisho tunazungumzia hiyo. Sema kwamba tulibarikiwa na baraka zote za kiroho. Tulichaguliwa katika yeye. Na ametuneemesha na tumepokea Roho Mtakatifu. Ndio tulikuwa tukiongelea kusema, lakini hiyo ndio ilikuwa ya mwisho, topic ya mwisho. Lakini tutafikia hapo next time itakuja topic nyingine, topic mpya.